بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى Allah عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن العلم نور لمن استضاء به. Hakika ya elimu ni nuru kwa yule ambaye atatumia kwa ajili ya kuangazia katika mambo yake ya dini yake na dunia yake. Wasilahun liman tasallaha bil'amali bihi, na elimu ni silaha kwa yule ambaye atatumia elimu kuwa ndiyo silaha yake ya kupambana. Walilmu miftahu kulli khairin, na elimu ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Wa mighlaqu kulli sharrin biidhnillahi ta'ala, na elimu ndiyo kufuli ya kufunga na kuizuia kila shari kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Qala Sa'id ibn Jubair rahimahullah, amesema Sa'id ibn Jubair Allah mrehemu, la yazalu ar-rajulu aliman ma ta'allama, mtu hatoacha kuwa kuonekana kuwa ni msomi, ni mtambuzi kwa muda ambao atadumu kuwa ni mwanafunzi mwenye kujifundisha. Kadri mtu atakuwa anaendelea kujifundisha na kuhudhuria darsa za ilmu, basi mtu huyo atakuwa ni mjuzi. Fa idha taraka ta'alluma wa dhanna annahu qad iktafa bima indahu, mtu atakapoacha kuhudhuria darsa, atakapoacha kusoma na akadhani ya kwamba kile kiwango kidogo alichosoma kimemtosha, fahuwa ajhalu ma yakunu, basi mtu huyo ni mjinga katika wajinga. Katika mambo ya msingi mtu anatakiwa aongeze juhudi katika elimu, aongeze juhudi katika kusoma, kwa sababu elimu ni nuru, lakini pia elimu ni silaha kwa kuifanyia kazi, na elimu ni kufuli ya kuifunga na kuizuia kila shari, kama ambavyo elimu ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Mtu hatoacha kuonekana kuwa ni msomi na mwenye busara, mwenye utambuzi na hikma pale ambapo atakuwa ni mwenye kudumu darasani. Na mtu atakapoacha kuhudhuria durusi za ilmu, kuacha kusoma na akadhani kwamba ametosheka na kiwango alichonacho katika elimu, basi mtu huyu atakuwa ni mjinga katika wajinga. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, waman lam yadhuq murra ta'allumi sa'a, yule mtu ambaye hatoonja uchungu katika kusoma kwa muda wa saa moja, akavumilia machungu anayoyapata na dhiki anazozipata na tabu ambazo anazipata, kutembea masafa marefu, kuchoka, kuacha kazi zake kwa ajili ya kusoma, basi mtu ambaye hatoonja na hatokubali kuonja machungu ya kusoma kwa muda wa saa moja, tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, atapata maumivu ya kudumu kwa muda mrefu ya ujinga katika uhai wake wa maisha. Wa dhatu alfata wallahi bililmi wattuqa, na kijana namuapa Allah tabaraka wa taala kwa kusoma na kumcha Allah tabaraka wa taala, idha lam yakuna la i'tibara lidhatihi, kama hatakuwa na vitu hivi viwili, basi si mwenye kuzingatiwa katika watu wenye kuzingatiwa. Mwanadamu siku zote ajipambe na elimu na ajipambe na kumwogopa Mola wake, ajipambe na takwa. Na mtu ambaye hatojipamba na takwa na mtu ambaye hatojipamba na elimu, akawa ni mtu mwenye kushughulika na elimu, talibul ilmu, mwenye kutafuta elimu, basi mtu huyo hatakuwa ni mwenye kuzingatiwa katika jamii, hatakuwa na heshima wala hatokuwa na utukufu wowote. Kwa hiyo kila mmoja ajishughulishe na elimu kama walivyosema wanawachuoni hawa wa kisalafi, Allah warehemu, katika nasaha zao juu ya kutafuta elimu. Na katika mambo ya msingi ya elimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyajua na kuyasimamia vizuri katika maisha yake ni elimu yake ya dini ambayo inamwezesha namna gani atamwabudu Mola wake, na namna gani ataihifadhi dini yake, na namna gani atamtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo anawajibika mtu kujishughulisha na elimu katika maisha yake, kama ambavyo anawajibika mtu kujishughulisha na taa kwa Mola wake katika maisha yake. Wanasema ahlul ilmi, waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, ujinga ni ugonjwa mbaya ambao unaua na kuangamiza, na dawa ya ujinga ni mambo mawili ambayo yameambatana pamoja na yako sambamba mambo haya mawili. Jambo la kwanza, ilmu min alqur'ani au min sunnatin, ni elimu ambayo mtu atasoma kunako Qur'ani au katika sunna. Ukasoma elimu katika Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, na ukasoma elimu katika sunna, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii ni dawa ya kwanza hii. Dawa ya kwanza ni elimu ambayo chimbuko lake ni Qur'an na Sunna. Wa tabibu dhaka al-alimu rabbani. Na dawa ya pili ni kumpata daktari ambaye ni mwalimu mlezi mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mwalimu ambaye atakuwa yuko sambamba na yale anayoyasoma na kuyasomesha na anamcha Allah tabaraka wa taala, na pia vile vile anakuhimiza na wewe juu ya kufanyia kazi na kuyatekeleza yale ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala na ameamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kwa ajili hiyo na kwa umuhimu wa elimu na nafasi yake katika maisha yetu juu ya dunia yetu, lakini pia na dini yetu, tulianza kukisoma kitabu katika vitabu muhimu vinavyoelezea jambo la msingi kabisa katika mambo ambayo yanawatatiza wanawake wengi katika jamii ya wanadamu wa Kiislamu, nacho ni kitabu cha Risalatu fi Dimai Tabi'iyati Linnisai, kitabu ambacho kinaelezea damu ya kimaumbile kwa wanawake. Tukakianza kitabu hiki ambacho mtunzi wake ni Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al Uthaimin rahimahullahu ta'ala, na tuliuanza mlango wa kwanza ambao Sheikh rahimahullahu ta'ala alielezea maana ya hedhi na hikma ya hedhi, na tukajifundisha tukaelewa kwamba hedhi ni mchiriziko maalum, ama hedhi ni damu ambayo inampata mwanamke kumtokana na maumbile ya kike pasina sababu au kwa wakati maalum. Damu ya kimaumbile ambayo haina sababu ya maradhi wala haina sababu ya majeraha wala haina sababu ya kuanguka wala kuzaa au kutokwa kwa mimba wala kuzaa. Na damu hiyo ni damu ya kimaumbile ambayo yatofautiana katika hali ya wanawake na mazingira yao na maisha yao, na hivyo wametofautiana wanawake katika suala la hedhi. Katika mambo ya msingi ambayo mwanamke anatakiwa kuyajua, anatakiwa kuelewa, anatakiwa kuyafahamu, kwa sababu hedhi imebeba ibada yake mwanamke. Kama hatoelewa hukumu ya damu hii, basi ataharibu sehemu kubwa katika ibada, na anaweza akahisi kama vile ana msamaha, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala hana msamaha, atakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya kutotekeleza ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amemwekea na kumwajibishia mwanamke. Lakini pia katika mlango wa kwanza tulijifunza kuona hikma ya hedhi, kwamba ilipokuwa mtoto katika tumbo la mama haiwezekani akapata chakula ambacho anakipata akiwa nje ya tumbo la mama yake, na wala haiwezekani kwa mimba ambayo itengenezwa kiumbe mwanadamu akazaliwa Akaweza kufikiwa na chakula. Allah tabaraka wa taala alimtengenezea mwanamke mirija ambayo itapitisha damu ambayo itakuwa chakula cha mtoto katika tumbo la mama, pasina haja ya mtoto huyo kumhitajia kumlisha au kumkuza. Allah tabaraka wa taala akamtengenezea mazingira katika njia ya kitovu chake kwa namna ambavyo itakuwa ikipita damu ile katika mishipa na kumfanya mtoto aweze kupata chakula. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Allah tabaraka wa taala mbora wa waumbaji. Hii ni hikma katika hedhi. Na baada ya kuwa Sheikh rahimahullahu taala ametufundisha mlango huu wa kwanza na akatuonyesha kwamba mwanamke anapokuwa ameipata hedhi, basi mwanamke huyo huwa inakatika, anapopata ujauzito huwa inakatika ile damu yake ya hedhi, na hivyo basi haitokei isipokuwa ni mara chache sana mwanamke kuwa mjamzito na kuingia katika ada yake ya mwezi. Huu ulikuwa ni mlango wetu wa kwanza tuliusoma katika kitabu chetu cha Risalatu fi Dimai Tabiiyati Linnisai. Lakini pia vile vile tukaja kusoma mlango wa pili ambao ulikuwa unazungumzia muda wa hedhi na wakati wa kutumia hedhi. Tukaona kwamba shekhe ametaja mlango huu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni umri ambao mwanamke anapata hedhi, anaanza kupata hedhi, na sehemu ya pili ilikuwa ni muda wa kutumia hedhi. Tukasoma sehemu ya kwanza ambayo ni umri ambao mwanamke anaanza kupata hedhi. Tukaona kwamba mwanamke anaweza kupata hedhi kuanzia umri wa miaka 12 mpaka miaka 50, na wakati mwingine pia vile vile anaweza akapata kabla ya miaka hiyo 12, na pia anaweza kuendelea kupata hedhi mpaka zaidi ya miaka 50. Tukaona maelezo ya shekhe aliyoyaleta katika kauli za wanawachuoni. Wametofautiana wanawachuoni katika hili juu ya umri ambao mwanamke anaanza kupata hedhi, lakini pia vile vile wametofautiana wanawachuoni juu ya umri wa mwisho wa mwanamke kupata hedhi, na shekhe akaichagua kauli moja ya Imamu Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala ambayo imetaja, al-Imamu Ad-Darimi ametaja tofauti za wanawachuoni katika hili, na kisha akasema kauli zote hizi kwangu zina makosa, kwa sababu marejeo katika jambo hili ni kupatikana kwa hedhi na kutokupatikana kwa hedhi. Na jambo hili ambalo Allah tabaraka wa taala ameliweka kwa wanawake ni jambo ambalo linahitajia dalili. Kwa hivyo kuna uwezekano mwanamke akapata hedhi akiwa chini ya umri wa miaka, 12, yani kwa umri wa miaka 9, na anaweza akapata zaidi ya miaka 50, kwa sababu jambo hili ni jambo lenye kuhitajia dalili kwenye kitabu cha Allah na kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya kuweka kiwango cha umri wa mwanamke kuanza kupata hedhi na umri wa mwisho wa mwanamke kupata hedhi, na ni jambo ambalo halina dalili katika Qur'ani kama ambavyo halina dalili katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukasoma sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni muda wa mwanamke kupata hedhi. Tukaona kuwa pia vile vile wametofautiana wanawachuoni juu ya hilo katika kauli 6 mpaka 7, na kauli zote hizi ni kauli ambazo hazina dalili ndani ya Qur'ani wala ndani ya Sunna, na hivyo Sheikh akachagua kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambayo ni kauli yenye kupatiwa zaidi katika kauli hizo, kwamba hakuna muda wa uchache wala muda wa wingi katika matumizi ya ada ya mwanamke ya kila mwezi. Na Sheikh akataja kauli hii na kuiwekea dalili zake, na tukaona dalili ya kwanza ambayo tumeandika ubaoni. Allah anasema, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah tabaraka wa taala akaweka kiwango na dosari na ila ni tahara ndiyo itakayozuia makutano ya kindoa baina ya mwanamke na mwanaume.
Kwa hivyo mwanamke atakapokuwa ameingia katika hedhi, ile dosari yake ya kupata hedhi Allah hakuiwekea muda maalum kwamba ni siku 3 au ni siku 5 au 15, ikajulisha kwamba ila iliyopatikana ya hukumu ni kupatikana kwa hedhi au kukosekana kwa hedhi. Wakati wote mwanamke ataiona hedhi kwake itaanza kuthibiti hukumu ya hedhi, na wakati wote mwanamke kitoharika kwake itaondoka hukumu ya hedhi. Tukaona dalili ya pili na dalili ya tatu na dalili ya nne na dalili ya tano. Na hivyo basi ni katika mambo ya msingi katika elimu, mwanamke anatakiwa kuyajua haya na kuyazingatia ili aweze kuitekeleza ibada alizowekewa na Mola wake katika mazingira mazuri, na aweze kudumu katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia awe ni mwanamke mwenye kujishughulisha na elimu kama walivyokuwa wanawake wa kisalafi, wanawake wa kiswahaba na wanawake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambao walijishughulisha na elimu wakasoma kwa mtume na wakasoma kwa masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivyo na sisi tunatakiwa tujishughulishe na elimu kwa sababu ni jambo bora na ni ibada iliyokuwa tukufu, na yatosha katika ibada ya kutafuta elimu maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyoisahihisha hadithi al-Imam Albani katika Sahihul Jami', maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume anasema innal malaikata, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, hatta namlata fi jihriha, hata mdudu chungu ambaye yuko katika shimo lake, wa hatta alhutu fil bahari, na hata samaki aliye baharini kwenye maji, la yusalluna ala muallimi nnasi khaira, la yusalluna ala muallimi nnasa khaira, wanamsalia yule ambaye anawafundisha watu mambo ya kheri. Hii inaonyesha ubora wa elimu na swala la kujishughulisha na elimu, kufundisha watu mambo ya elimu, mambo ya dini ni katika mambo yenye faida kubwa, kwani Allah na malaika wake wanamswalia mtu anayewafundisha watu kheri. Sisimizi ambaye yuko kwenye shimo anamswalia yule anayewafundisha kheri watu, lakini pia vile vile samaki walio baharini wanamswalia yule anayewafundisha watu mambo ya kheri. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akamfanya mwanafunzi anayetoka nyumbani kwenda kutafuta elimu kuwa ni wasia wa Mtume. Pale Mtume alipowaambia masahaba zake sallallahu alayhi wasallam, akawaambia masahaba zake, sayatikum aqwamun yatlubuna alilma, watawajieni watu kwa ajili ya kutafuta elimu. Fa idha raaitumuhum, basi mkiwaona watu hao, faqulu lahum marhaban biwasiyati rasulillah, waambieni basi karibuni enyi mliohusiwa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aftauhum, na muwajibu yale ambayo watakuja kukuulizeni. Kwa hiyo suala la kutafuta elimu ni ibada iliyokuwa bora na ni fadhila iliyokuwa kubwa ambayo haitakikani Muislamu akarudi nyuma ama akawa mzembe ama akawa mvivu, kwa sababu suala la elimu ni suala iliyokuwa bora na ni suala tukufu ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amelieleza katika ubora uliokuwa mkubwa. Tukawa tumechagua kitabu hiki cha Risalatu fi Dimai Tabiiyati Linnisai ili tuweze kuwafundisha wanawake mambo yanayofungamana na maumbile yao na damu inayotokamana na maumbile yao, ili wasije kupuuza na wakapata hasara mbele ya Mola wao kwa kutotekeleza ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amewafaradhishia. Haya ni machache, lakini mlango ulioko mbele yetu tutakuja kuuanza, ambao ni mlango unaozungumzia juu ya hali ya hedhi ya mwanamke anapokuwa mjamzito. Mwanamke akiwa mjamzito, je, anapata hedhi ama hapati hedhi? Na kama anaipata katika mazingira gani? Haya nimeyazungumza katika kusisitiza na kutilia umuhimu suala la kusoma, na watu waache uvivu katika suala la kutafuta elimu, bali elimu ya sunna ni elimu ghali ambayo watu watakiwa waitafute kwa juhudi kubwa katika kipindi kama hichi ambacho watu wengi wameshughulishwa na mambo ya kimaisha. Alikuwa akisema sahaba wa Mtume Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akiwaambia watu, ayuha nnasu alaikum bililmi qabla an yurfa'a, Enyi watu, jishughulisheni na elimu kabla haijaondolewa elimu. Ala wa inna rif'ata dhihabu ahlihi, kwani kuondoka kwa elimu ni kufa kwa wale watu wenye elimu. Maneno haya ni maneno alikuwa akiyazungumza sahaba wa Mtume Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, naye ni katika watu walioshughulika na elimu katika maisha yao radhiyallahu anhu. Huu ni utangulizi mdogo na tambihi kwa wale ambao wanaleta uvivu na uzembe katika darsa, waongeze juhudi na wasome na wafuatilie darsa baada ya darsa. Huenda Allah tabaraka wa taala akajalia mwisho wao kuwa mwema na ufahamu wao wa dini ukawa ni ufahamu bora, na hivyo wakafanikiwa katika dunia yao na wakafanikiwa katika dini yao. Tutaishia hapa na nikuachieni nafasi kwa ajili ya kuandika darsa iliyoko ubaoni. Wajazakunna Allaha khaira wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kama kuna maswali yamekuja ama watu wameandika wayalete, na darsa itaendelea katika kipindi kingine katika mlango utakaofuatia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.